Tumsifu Yesu Kristu. Mapendo daima. Risala ya vijana Jimbo Kuu Katoliki la Dodoma, kwenye misa ya vijana na Baba Askofu Mkuu wa Jimbo Kuu Katoliki la Dodoma tarehe 14 ya mwezi wa 10 mwaka 2023. Tumsifu Yesu Kristu. Mapendo kwa vitendo, kuwajali wahitaji, kanisa la kisinodi. Kwanza tunapenda kumshukuru Mungu kwa zawadi ya uhai aliyotujalia mpaka kuadhimisha misa takatifu inayojumuisha makundi yote ya vijana, yaani TYCS, TMCS pamoja na VIWAWA. Pia tunapenda kukushukuru wewe Mhashamu Baba Askofu Mkuu wa Jimbo Kuu Katoliki la Dodoma, Askofu Mkuu Beatus Kinyaiya, Mheshimiwa Baba Padri Paul Muhindi, mratibu wa utume wa vijana Jimbo Kuu Katoliki la Dodoma, walezi na washauri wote wa vyama hivi vya kitume vya vijana. Mhashamu Baba Askofu Mkuu, malengo ya risala hii ni kukuonyesha kwa kifupi utume ambao unafanywa na makundi haya ya vijana katika kulijenga kanisa na kulitegemeza kulingana na mipango kazi ya mwaka ya kila chama cha kitume cha vijana. Mhashamu Baba Askofu Mkuu, tunapenda kutoa taarifa ya baadhi ya mafanikio yaliyopatikana kwa kipindi cha miaka miwili kama ifuatavyo. Kwanza, kutimiza shughuli za vyama. Viongozi wa vijana Jimbo Katoliki la Dodoma tumefanikiwa kuweka mipango kazi na kuitekeleza kulingana na ratiba na mazingira ya utume wetu kwenye shule za sekondari kwa maana ya TYCS, vyuo TMCS pamoja na maparokiani kwa maana ya VIWAWA, kadiri ya mazingira ya kila chama cha kitume ili kuwezesha kutekeleza shughuli za utume wa vijana. Pili, vikao vya umoja wa vijana. Tumefanikiwa pia kufanya vikao vya kamati tendaji mara moja kila mwezi na vikao vya dharura pale inapotokea kulingana na vyama vyetu vya kitume mashuleni, vyuoni na maparokiani kulingana na uharaka wa jambo husika. Pia tumefanikiwa kufanya mikutano mikuu na viongozi wa parokia na dekania baada ya miezi mitatu, yaani kila robo mwaka. Tatu, uhamasishaji wa utume wa vijana katika parokia za jimbo. Tumefanikiwa kuhamasisha utume wa vijana kwa ngazi ya parokia zote za jimbo ili kuhakikisha utume wa vijana jimboni mwetu unasonga mbele. Wahusika katika kuhamasisha vijana parokia na kamati maalum ya uhamasishaji iliyochaguliwa na halmashauri kuu ya vijana wa jimbo. Nne, matendo ya huruma, tafiti moyo na hija. Kamati tendaji za vijana jimbo na viongozi wa parokia zote tumefanikiwa kuandaa semina na mafungo ya tafiti moyo mara moja kila mwaka kwa vijana kulingana na mpango kazi wa kila chama cha kitume cha vijana. Matamasha na makongamano. Tumefanikiwa kuandaa matamasha na makongamano kila mwaka ambayo baadhi yamekuwa yanafanyika parokiani na kidekania tukishirikiana na viongozi wa parokia zote za jimbo. Pia tumefanikiwa kushiriki kongamano la vijana kanda mara mbili, ikiwa moja lilifanyika Kondoa mwaka 2021 na lingine lilifanyika Singida mwaka 2022, na tunategemea kufanya mwaka huu hapa jimboni Dodoma katika dekania ya Mtakatifu Petro Mtume parokia ya Swaswa, ambapo tunategemea Mhashamu Baba Askofu Mkuu utakuwa mgeni rasmi na kutuendeshea misa takatifu. Pia tulifanikiwa kushiriki kongamano la vijana taifa jimboni Tabora, ambapo tulipeleka vijana 225, ambapo tulishiriki michezo na kutoka washindi wa pili kwenye mpira wa miguu, watatu mpira wa pete na mshindi mmoja mbio. Kwa TMCS kila mwaka tunashiriki makongamano ya kitaifa, ambapo mwaka jana lilifanyika Jimbo Katoliki la Morogoro pamoja na Bagamoyo, na mwaka huu litafanyika Jimbo Kuu la Mwanza. Kwa upande wa TYCS hawajafanikiwa kuwa na makongamano ya Pasaka tangu janga la COVID-19 lilipoanza. Pia mwaka huu tumefanikiwa kupeleka vijana 11 kushiriki kongamano la vijana Ureno kutoka parokia mbalimbali nchini. Sakramenti. Baadhi ya vijana wamefanikiwa kupokea masakramenti mbalimbali kama ubatizo, komunyo pamoja na kipaimara.
Na ndoa takatifu, ambapo kama leo pia tumeona kwa kijana mwenzetu Bwana Theobald Abdon Mwanati MCS mahiri sana. Kuwawezesha baadhi ya vijana kiuchumi. Umoja wa Vijana umefanikiwa kuwasaidia wanachama wake kujitegemea kutokana na semina za mara kwa mara za ujasiriamali na kushirikiana ajira tofauti tofauti zinazotangazwa sekta binafsi na serikali. Pia tumekuwa na faida kubwa kwa vijana na wanachama wameweza kujipatia fursa hizo zinazojitokeza. 7. Tumefanikiwa kuwa na ushirikiano na wa karibu na vijana wenzetu wenye nafasi katika uongozi wa juu wa kanisa na serikali. Wengi wao wamekuwa sehemu muhimu kwetu katika chama kwa mambo yafuatayo. Kwanza, ushauri. Pili, michango kwa vijana wenzetu ambao hushindwa kujilipia gharama za michango kwa shughuli za umoja wa vijana. Tatu, wamekuwa sehemu ya kututia moyo licha ya kubanwa na majukumu ya kikazi na familia zao. Pia, kutokana na changamoto za kifedha, tumeendelea kutumia akaunti ya Mkombozi Benki kwa ajili ya kuweka fedha zote zinazohusiana na masuala ya utume wa vijana. Kila chama cha kitume cha vijana kina akaunti katika benki yetu ya Mkombozi. Pia tumeendelea kuwafikia vijana kwa njia ya tovuti mbalimbali tofauti tofauti na mitandao ya kijamii ili kueneza Injili ya Bwana wetu Yesu Kristu na kuwafikia vijana kulingana na hali ya utandawazi hivi sasa. Mhashamu Baba Askofu Mkuu, viongozi, kamati tendaji za utume wa vijana, tumekutana na changamoto mbalimbali katika kutekeleza majukumu yetu ya kila siku ili kukuza utume. Changamoto hizo ni kama zifuatavyo. 1. Baadhi ya vijana kushindwa kuchangia ada na ujenzi wa kituo cha vijana taifa kilichopo Nala, ambapo TEC ilipitisha kila kijana anapaswa kuchangia shilingi 1000 tu kila mwaka. Namba 2. Baadhi ya vijana kutoshiriki kikamilifu katika shughuli za utume wa vijana kwa kukosa masakramenti mbalimbali. 3. Vijana wengi baada ya kuoa au kuolewa hawashiriki tena shughuli za utume wa vijana kwa umakini. Namba 4. Baadhi ya vijana hushiriki shughuli za kidunia na kushindwa kushiriki katika kulisaidia kanisa kwa sababu ya mihangaiko ya utafutaji wa maisha. 5. Baadhi ya vijana kujiingiza katika makundi maovu kama vile uvutaji wa sigara, unywaji pombe na wa kupindukia na matumizi ya dawa za kulevya. 6. Baadhi ya parokia kushindwa kutoa vijana kushiriki katika shughuli za kanisa na makongamano ya kijimbo kutokana na changamoto ya miundombinu na uongozi. 7. Baadhi ya parokia za jimbo hazikuweza kufikiwa kutokana na changamoto ya usafiri na uwezeshwaji wa kamati tendaji ya uhamasishaji. 8. Baadhi ya parokia kushindwa kutoa vijana kushiriki katika shughuli za vijana kijimbo kutokana na kuingiliana kwa ratiba za jimbo pamoja na maparokia. 9. Baadhi ya parokia kutotoa ushirikiano wa kitume wa vijana kiparokia, kidekania na jimbo. 10. Baadhi ya viongozi kutowajibika mara baada ya kuchaguliwa na wengine kuacha utume kabisa. 11. Baadhi ya parokia kupuuza matukio muhimu ya kijimbo. 12. Ukosefu wa walimu wa kufundisha dini katika shule na vyuo. Shule nyingi zinazoongozwa na mashirika ya dini Katoliki hawashiriki kwenye TYCS. Hivyo TYCS kuonekana kama chama cha kitume kwa shule za serikali tu na za watu binafsi na sio za kanisa Katoliki. Mhashamu Baba Askofu Mkuu, kuna baadhi ya mambo kadhaa tuliona yanaweza kutusaidia kusonga mbele, hasa kukuza utume kiimani, kijamii na kiuchumi kama ifuatavyo. Kwanza, tunategemea kuunda mfumo wa kielektroniki utakaotumika kusajili vijana wa kila parokia, shule na vyuo kwa kuzingatia taarifa zao kwenye kazi data, yani database. Hivyo hii itarahisisha upatikanaji wa sensa ya vijana na urahisi wa upatikanaji taarifa za kifedha na wanachama wanapochangia michango mbalimbali.
Pili, tunaendelea na mchakato wa usajili wa kikundi rasmi cha vijana ili kuweza kupata fursa za mikopo inayotolewa na serikali kupitia mikopo ya 10% inayotolewa na halmashauri. Tatu, tunategemea kusajili SACCOS ili itakayosaidia kuwakopesha vijana kwa riba ya chini ikilinganisha na za benki. Tunaendelea kuunganisha vijana waweze kutoa kiingilio ili tuweze kupata kiasi cha shilingi milioni 5 ili tuweze kukamilisha usajili. Pia tunatumia fursa hii kuwakaribisha vijana kuchangia kiasi cha shilingi 5,000, 50,000 na kuendelea ili tukamilishe zoezi hili. Kuendelea kufanya ufuatiliaji wa upatikanaji wa shamba kupitia mradi wa Building a Better Tomorrow, yani BBT. Hii pia inaweza kuwa ni moja ya mradi utakaosaidia vijana kwenye fursa hii ya kufanya kilimo biashara, yani agro business. Tunategemea kuendeleza mradi wa t-shirt ili kila kijana aweze kuwa na vazi hilo la vijana wote. Shukrani. Mhashamu Baba Askofu Mkuu, uongozi wa jimbo la Dodoma wa vijana unapenda kutoa shukrani za dhati kabisa kwa Mungu na pia kwa watu wafuatao. Kwanza kwako Mhashamu Baba Askofu Mkuu wa Jimbo Kuu Katoliki la Dodoma, Mhashamu Baba Askofu Mkuu Beatus Kinyaiya, kwa kuwa mstari wa mbele kufuatilia maendeleo ya utume wa vijana katika jimbo letu kuu la Dodoma. Pili, kwa Mheshimiwa Baba Padri Mlezi na mratibu wa utume wa vijana Jimbo Kuu la Dodoma, Padri Paul Muhindi. Pia mkurugenzi wa utume wa walei jimbo, mratibu wa vyama vya kitume, waheshimiwa mababa madekano, waheshimiwa maparoko wote wa parokia za Jimbo Kuu Katoliki la Dodoma, halmashauri ya walei jimbo na maparokiani, mshauri vijana Jimbo Kuu la Dodoma, walezi wote wa vijana parokia, shule na vyuo katika Jimbo Kuu la Dodoma, mashirika ya kitawa ya kike na kiume yanayofanya kazi ndani ya Jimbo Kuu la Dodoma, wahisani, wafadhili wote wanaojitoa kwa moyo kutusaidia kimawazo na kifedha, viongozi wa vijana ngazi za parokia, shule na vyuo, vijana wote wa Jimbo Kuu Katoliki la Dodoma. Tumsifu Yesu Kristu. Risala hii imeandaliwa na Umoja wa Vijana Jimbo Kuu Katoliki la Dodoma na kusomwa mbele yenu na Emmanuel Yusuf Shija ambaye ni mwenyekiti wa TYCS Jimbo Kuu la Dodoma. Pamoja na
Maria Francis Konyo, mhamasishaji.
tunaomba kuwasilisha. Asanteni sana.